Ndugu mhazini wa Kanisa Anglikana Tanzania Elias Tabora, Baba Maaskofu wa Kanisa la Mungu, Katibu wa Sinodi ya Kanisa na Katibu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, Baba Maaskofu wastaafu mliopo, Msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania, wahudumu, makasisi na mashemasi, walei, watawa, waimbaji, wazamiaji, wana fellowship, waombolezaji, wafanyakazi wa ofisi yetu kuu, skauti wote, waalikwa wote, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumeingia katika maadhimisho haya baada ya kuwa na sinodi yetu ya 18 iliyokutana katika ukumbi huu ambayo ilikuwa na wazo kuu, mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu, kama tunavyoikuta katika waraka wa kwanza kwa Korintho sura ya 4 aya ya 2. Lakini kwa upekee wa siku hii tuongeze Zaburi ya 136 aya ya kwanza isemayo, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Napendekeza hivyo kwa kuwa leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa ya kuinjilisha na kupanda kanisa iliyofanyika kwa miaka hii yote 177 tangu 1844 hadi 2021. Tunamshukuru Mungu pia kwa kanisa letu kufikia miaka 50 tangu wenzetu walipotutangulia walipoamua kuunganisha nguvu ya pamoja na kuunda kanisa hili moja mwaka 1970. Ukisoma historia katika mapana yake, kama kuna jambo la kujivunia leo kwa kanisa la Tanzania ni kule kuona kwamba hakuna mwanadamu hata mmoja aliyekaa chini akapanga kwamba ipo nchi inaitwa Tanzania, sasa tuiendee, twende tuinjilishe. Sio wamishonari wa UMCA wala wa CMS waliokaa na kuamua kwamba sasa tunaiendea nchi ile, maana kwanza haikuwepo katika jina lake hili, nchi yenye jina hili haikuwepo. Kwa hiyo katika vitu vya kumshangilia Mungu leo hapa, cha kwanza ni yeye kuipendelea Tanzania iwe na Waanglikana kwa kuwaleta wamishonari kwa nguvu, wala sio kwa hiari yao wala kwa mipango yao. Ukisoma historia za makanisa mengi, wenzetu walikuwa wameweka mipango ya kuja. Sisi tumeinjilishwa kama kwa bahati mbaya mbaya vile, na hapo ndipo unapobaki mbili. Sio kwamba alikuwa ametumwa kwenda huko na wamishonari wa CMS, bali alikuwa anafanya uvumbuzi wake tu wa kuisoma nchi na watu wasiojulikana. Hata hivyo, pamoja na kupita huko Zanzibar na Uchagani, mahali pekee alipoacha kumbukumbu ya kudumu ambayo ipo hadi leo ni Magila Muheza kule Tanga, ambapo alichora msalaba katika mti wa mkuyu kwa kisu chake, na kwa hiyo wala haikuwa kwa mpango bali kwa msukumo wa Mungu mwenyewe akiwadhihirishia wakoma 17 aliowakuta kwenye kilima kile cha Magila mwaka 1848. Hata UMCA walipokuja Zanzibar mwaka 1864, ingawa tayari Askofu Riani, wengine wakimuita Royston, wa CMS huko Mauritius na Reunion, alikuwa tayari na mpango wa kwenda Zanzibar, lakini hakuutekeleza mpango huo, bali UMCA walipotea njia tu baada ya kukwama kule Malawi. Mungu atukuzwe pia kwamba hata CMS ilipoanza kazi Mpwapwa mwaka 1878 na Mamboya Kilosa mwaka 1879 walianza kwa kulazimika, kwa kuwa walikuwa safarini kwenda Uganda na si kwa mpango kuja Tanzania. Kwa hiyo leo tunamwadhimisha Mungu aliyeweka mpango wa lazima Tanzania iwe na Waanglikana, sio kwa kutaka bali kwa uamuzi wake mwenyewe. Na hapa tuungane na Mtume Paulo pale asemapo, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote Asije akajisifu mbele ya Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Waraka wa kwanza kwa Korintho sura ya kwanza aya 26 hadi 31. Ni kwa sababu hii hata kuanza kwetu ni kwa unyonge sana. Kule Zanzibar tumeanza na vijana ambao Sultani wa Zanzibar aliwatoa kama zawadi tu kwa Askofu Tozer. Ingawa vijana hawa wote walikuwa watumwa, hawakudumu sana. Ni mmoja tu, John Swedi, aliyefika daraja la ushemasi. Watu 17 waliokuwa na ukoma waliotupwa katika kilima cha Magila. Masasi tumeanza na kundi la Freed Slaves 55 mwaka 1875 ambao baadaye wote walitekwa na genge la Wangoni, na jitihada zilipofanywa za kuwatafuta wengi walikuwa wameshauawa, ni 10 tu walioweza kurejeshwa. Kule Mpwapwa tumeanza na wapagazi. Orodha hii ni ya watu wanyonge kabisa. Wakati wa mishonari wanaanzisha kanisa hili, sio tu walianza kwa shida sana, maana hata vituo walivyojaribu kujenga mahali pengi vilibomolewa na wenyeji na wapiganaji. Pale Magila kanisa limejengwa mara 14 na kila walipojaribu lilitiwa moto. Kanisa lililoko sasa linaitwa la Msalaba Mtakatifu Magila, lakini la kwanza liliitwa la Utatu, na mara zote Wabondei wale walitia moto wakifikiri watu wale wanataka kuleta uganga na ugaguzi mahali pale. Lakini pia walikuwa wamegawanyika na kutujengea mgawanyiko huo. Ukisoma vizuri migongano yao kule Mamboya, huko Nakuru Kenya, hapa tulipo, ambapo hata wakaamua shule iliyokuwa mahali hapa iitwe Alliance ikijumuisha madhehebu mengine, lakini sio Anglo Catholic. Walitufundisha ninyi ni wa CMS na ninyi ni wa UMCA, tukajivunia sana mgawanyiko huo. Mungu atukuzwe kwamba bila kupanga wala kukusudia, Mungu alianza kuvunja kiburi hicho cha kutumia serikali iliyotumia kodi kama lungu kwa watu kwenda kutafuta kazi, ambayo iliwapelekea waumini kuondoka kwao kwenda kutafuta kazi. Nilikuwa nasoma kisa kimoja cha serikali ya Mjerumani kutandika maiti kiboko kwa sababu haikulipa, huyo aliyekufa hakuwa amelipa kodi. Alitandikwa viboko 16 sasa na idadi ya hela ambazo hakuwa amelipa. Kwa watu walilazimika kuhama kwao kwenda kutafuta kazi ili wapate pesa za kulipa kodi. Kisa cha waumini kutoka Masasi na Tanga waliokuwa Tabora wakimwandikia askofu wao apeleke missionari huko Tabora makao makuu ya reli, maana hawasali, ni udhihirisho wa ukweli huu. Hata wazo la kuwa na kanisa moja pia halikuwa kwa kupanga, bali kwa kusudi la Mungu. Ukisoma vizuri historia, mwaka 1942 waumini wa Zanzibar walipendekeza kuwa na kanisa moja baada ya kushuhudia mivutano ya maaskofu wa Zanzibar na wa Masasi wakihitilifiana juu ya theolojia ya inculturation iliyokuwa inafanyika huko Masasi dhidi ya jando na unyago, mvutano ambao ulipelekea kuwa na kitabu kiitwacho Sara 3. Wengi tunajua pia hata kuanzishwa kwa kanisa la Jimbo la Afrika Mashariki mwaka 1960 likijumuisha Tanganyika, Zanzibar na Kenya halikuja kwa kupanga, bali kwa makusudi ya Mungu tu. Wengi mnajua kwamba mgogoro wa watu wa Masasi kumkataa Askofu Makiwe na kupendekeza Kasisi Trevor Hurrison aliyekuwa ameondolewa huko Soweto, Afrika ya Kusini. Masasi wakamtaka huyu Kasisi Trevor awe askofu wao, na wakati huo huo askofu mkuu wa Canterbury akikataa kumweka wakfu Trevor kwa shida zao hao wawili ambazo si vyema kuzitaja hapa. Ikapelekea kongamano la kwanza la wahudumu lililofanyika Morogoro mwaka 1959. Na hapa tukumbushe kidogo historia. Kongamano litakaloanza kesho sio la pili bali la tatu, maana la kwanza ni lile la mwaka 1959, la pili 2001 na la tatu 2021. Cha ajabu Morogoro ikapendelewa mara mbili. Lakini pia tusisahau kwamba kulikuwa na msukumo wa kiserikali kwa kuunda fungamano la Afrika Mashariki, lakini Uganda wakakataa kwa sababu waliona ulikuwa ni mpango wa chini chini wa wakoloni kuzifanya nchi hizi kuwa koloni lao, na hiyo ikapelekea Uganda kujitenga na kuanzisha mwendo wake peke yake. Na Tanzania hii, Mungu ashukuriwe kwamba pia tulikuja kuwa na jimbo la Afrika Mashariki, sio kusudi wala mpango wa mwanadamu, bali mapenzi ya Mungu mwenyewe, na hivyo atukuzwe.
Wengi pia mnajua kwamba hata kanisa la jimbo la Tanzania halikuja kwa kupanga ule mwaka 1970, bali ni kwa makusudi ya Mungu. Sote tunajua kwamba mfukuto wa mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964, fukuto la mapinduzi Tanganyika mwaka 1964 na ushiriki wa kanisa kwa sehemu kubwa katika kupatanisha makundi yaliyokuwa yakihesimiana wakati huo na kuanzishwa kwa siasa ya ujamaa na kujitegemea iliyokwenda kinyume na msimamo wa nchi ya Kenya, ndio vichocheo vilivyochochea jimbo la Afrika Mashariki kusambaratika na hatimaye Tanzania kuwa na jimbo. Mungu atukuzwe, maana sio kwa mipango wala makusudi ya wanadamu Tanzania imekuwa na jimbo lake na kumfanya John Mhina Maumba Sepeku kuwa askofu mkuu wa kwanza. Ukitazama hata jinsi uchaguzi ule ulivyokwenda, Sepeku hakuwa chaguo, maana walikuwepo wazungu ambao walikuwa most favored, lakini mvuvunko wa Africanization uliokuwa umemuibua Sepeku kuwa askofu wa Dar es Salaam na Zanzibar na hatimaye Diocese ya Dar es Salaam ndio uliomfanya Mwafrika huyu kuwa wa kwanza kuongoza kanisa la jimbo la Tanzania. Mungu atukuzwe kwa kuwa kanisa lilianza sio kwa mpango wa mwanadamu bali kwa mapenzi ya Mungu. Lakini pia wengi mnafahamu kwamba mvuvunko huo wa Africanization ulitokea wakati huo ndio uliowafanya Waafrika wengi kuwekwa kuwa maaskofu. Hapa tukumbushe kidogo kuteuliwa haraka haraka kwa Yohana Omari wa Kilindi Tanga kuwa askofu msaidizi wa kwanza Morogoro, Yohana Lukindo kuwa askofu msaidizi Tanga, John Sepeku kuwa askofu msaidizi Dar es Salaam, Maurice Sereje kuwa askofu msaidizi Masasi, Mlele kuwa askofu msaidizi Njombe, Musa Kahurananga kuwa askofu msaidizi DCT kwa ajili ya Kasulu na Yohana Madinda kuwa msaidizi DCT kwa ajili ya Uchagani, Morogoro kwanza na hatimaye Uchagani. Na hata maachidikini walioteuliwa huko Mamboya na kwingine wakati ule hawakuteuliwa kwa kuwa kulikuwa na mpango mkakati maalum ya kuandaa Waafrika kuwa viongozi, bali msukumo wa hali mpya ambao wamishonari hawakuwa wameutarajia. Inaonyesha wazi kwamba wakati ulikuwa umefika wa wao kuweka Waafrika, ingawa wenyewe wazungu hawakuwa tayari kufanya hivyo. Wengi mnajua kwamba Waafrika walisukuma sana wazungu wawaachie kanisa lao, na ubaguzi ukatokea kati ya wazungu na Waafrika ambao kwa bahati mbaya sehemu nyingi waliondoka bila hata makabidhiano, na hata kumbukumbu nyingi za kanisa zilibebwa na wakaondoka nazo. Leo hii ukitaka document za historia ya kanisa utazipata ama Kenya, ama Sydney Australia, ama Birmingham Uingereza, ama Oxford Uingereza. Wengi pia tukumbuke kwamba ni mvuvunko huo huo wa Africanization ndio uliopelekea kanisa likabidhi taasisi zetu nyingi kwa serikali baada ya kukosa uwezo wa kuziendesha. Na kwa hiyo kwa kweli, ingawa tunalalamika, lakini kwa kweli sio sera tu ya utaifishaji iliyopelekea hayo, lakini hata circumstances zenyewe za wakati ule. Ukienda kule Kihurio, tuna shule moja nzuri ya sekondari, lakini tuliikabidhi kwa wenzetu BAKWATA, na kwa hiyo sasa wanaiendesha Waislamu. Na hata vyuo vyetu vingi tulivikabidhi, kwa kuwa sasa waliokuwa wanafundisha humo na waliokuwa wanachangia kwa kweli walikuwa hawa tuliosema nendeni, tunahitaji tujiongoze wenyewe. Kwa hiyo wanaotubeza kwamba hatuna mwelekeo wakumbuke ya kwamba kanisa hili halikuanza hapa Tanzania kwa mipango na makusudi ya wanadamu, bali Mungu mwenyewe. Na hivyo ni Mungu mwenyewe ndiye mwenye kulitunza kanisa kama itunzavyo Israeli katikati ya maadui wake wengi. Anglikana, una fahari kwa kuwa wewe ni Israeli wa Tanzania. Pengine ndiyo maana Mtume Paulo anatukumbusha kwamba sisi Waanglikana ni mawakili wa siri za Mungu hapa Tanzania. Kumbuka sana siri za kuanza kwa kanisa hili na mchango wake kwa taifa hili, ambao kwa sababu za kiusalama niache tu hapa haya machache. Nikae nazo, ukitaka utanitafuta baadaye nitakwambia. Sisi tuliobahatika kwa neema ya Mungu kusoma vizuri Church and Politics tumebeba mengi mioyoni, ila sio yote ni ya kusema hapa. Tuseme uwakili wa kanisa kwa taifa hili. Katika Biblia uwakili una sifa kuu mbili. Kwanza kuna kutunza kile ulichopokea. Sote tunajua kwamba wasomi wa kwanza wa nchi hii wametokana na kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaja mabalozi wa kwanza, ukitaja masters za kwanza na mipango mingi ya kuisaidia serikali, kwa kweli ni Anglicans. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 15, mwanadamu wa kwanza alipewa bustani ili ailime na kuitunza.
Badala yake yeye akaanza kula vile alivyoambiwa asile. Katika kisa cha Injili kama ilivyoandika Mtume Mathayo sura 25 aya ya kwanza mpaka 30, utaona wale waliopewa talanta kila mmoja alitunza. Kwa hiyo hata yule aliyepewa moja akaenda kuificha, tusimhukumu, kwa kuwa sifa ya kwanza ya uwakili ni kutunza. Huyu alipoichukua alikwenda akaifukia. Kwa hiyo tusimhukumu, sifa ya kwanza alitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kanisa nalo yako mambo imewafukia, wameyatunza kwa kuyafukia. Yapo tu, na si vizuri sana kuyataja, maana kwenye kuku wengi usimwage mchele wote. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya pili ya uwakili ni kuendeleza kile ulichokabidhiwa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 15, kazi ile ya kulima bustani ni kuendeleza ulichokikuta humo. Katika kisa cha Mtume Mathayo, yule aliyepewa talanta 5 aliendeleza, akapata talanta nyingine 5 faida. Na yule aliyepewa 2 akaendeleza na kupata faida talanta nyingine 2 faida. Cha kushangaza, yule aliyepewa moja alichimbia chini na kutoa visingizio tele. Pengine kama kuna eneo ambao sisi Waanglikana wa leo tunaweza kujifunza ni eneo hili, na kwa kweli kama kuna pa kumlaumu yule aliyepewa talanta moja ni eneo hili. Yeye alifukua chini akaifukia. Hongera. Ingawa kweli alitimiza ile sifa ya kwanza ya uwakili wa kutunza ulichopokea, lakini sifa ya pili ya uwakili kuitimiza, kuitunza, kuiendeleza. Mwenzetu huyu badala ya kuendeleza akawa mlalamikaji wa maneno mengi. Bwana, natambua wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi mi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako ardhini. Tazama unayo iliyo yako. Maneno mabaya. Afadhali vibaka hawakumuona, maana wangemuona wangeondoka naye. Mathayo sura 25 aya 24. Mtu huyu anafanana kidogo na wengi wetu. Tunalalama sana na kulaumu sana. Sisi askofu mkuu tumeshiriki sinodi 8 za kanisa, ya jana ndio ilikuwa ya 8. Katika sinodi zote hizo husikii sana critical analysis ya theology ya kanisa, mipango ya kanisa, church and state relationship criticisms, isipokuwa mwaka 1998 tulipoamua kuondokana na jina la jimbo. Kabla ya jina hilo lilikuja kwa sababu kulikuwa na ukakasi. Mkijiita Waanglikana, msisahau mlikuwa na mkoloni. Na kwa kweli ile church and state relationship criticism ya wakati ule ndio imetufanya kuwa na jina linalotambulika kwa haraka. Mahali pengi mijadala mingi ni malalamiko zaidi juu ya hali yetu. Ingawa hiyo inaweza kuwa positive thinking, lakini lazima tujiulize, hivi tumekosea wapi? Ukisikiliza sana majadiliano katika mitandao, sinodi zetu, utaona ni kama mtu aliyeanguka hivi na hataki kujiona kwamba aliteleza mahali. Sikiliza kisa hiki kidogo. Wakati nasoma sekondari nilikuwa mcheza mpira, ingawa sasa siupendi kwa sababu basi kuna kutaniana kwingi. Wengine wanakuambia una upara mkubwa. Mimi akishafika maneno hayo najisikia vibaya. Wengine wanakuambia huwezi kucheza vizuri. Basi akishaingia hayo, na wale wanaopenda timu zingine fulani fulani sizitaji, ukitazama humo unakuta wanataniana vibaya, unasema basi huko ngoja nisiingie. Lakini nilikuwa pia mkimbiaji. Sasa siku moja akaitishwa mashindano ya UMISETA. Mungu ashukuriwe kwamba amerudi. Tulikuwa tunakimbia kilomita, tulikuwa tunakimbia mita 100. Mmoja wa wakimbiaji maarufu sana wakati ule, mtu mfupi, alikuwa anaitwa Kidudu Mtu. Nilimpa jina hilo la utani. Akinyanyuka kisigino utakiona kama kinaelekea kwenye kichogo, na anakwenda isivyo kawaida. Na siku zote tukiwa naye kwenye mita 100 unajua huyu ndiye mkimbiaji huyu. Sasa siku ile hata sijui nini kimetokea, tumewekwa vizuri, ikapigwa filimbi ya kwanza, tukaambiwa get ready, ikapigwa ya pili, ya tatu ndio tuondoke. Tukaanza, na kwa kweli alichomoka kwa spidi sana sana.
Lakini tukiwa katikati tunakaribia kuelekea mwisho, akadondoka. Na alipodondoka kichwa chake kikaelekea huko tunakokwenda na miguu ikaelekea tunakotoka. Kwa hiyo alipoamka na maruerue yale, akawa anatimua mbio kurudi tulikotoka. Na watu wakawa wanashangilia na kutupa maua, na yeye anajua sasa naenda kwenye mstari wa kumaliza. Lakini masikini anafika anazuiwa sasa, anaambiwa mbona unaelekea siko? Wenzake ndio tumefika kule mwisho. Akaanza kutimua. Ashukuriwe kwa sababu hakukata tamaa. Akaanza tena mbio. Akaja, ni wa mwisho lakini bado alifika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kidudu mtu akakosa ushindi siku ile kwa kuwa alidondoka. Akaelekea vibaya, alipoamka hakutaka kuuliza, katimua mbio kurudi tulikotoka. Ndugu yetu Reverend Canon Moses Matonya ametuonya katika sinodi kwamba kanisa Anglikana is just a sleeping giant. Katika Efeso 5:14 Mtume Paulo anasema, amka wewe, amka wewe.
Usinziaye, usinziaye.
Anayesinzia hajalala bado, yu katikati ya kulala na kuwa macho. Na ukimwamsha vibaya, tarajia mateke, makofi na pengine pressure. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamtia pressure bure. Na natamani tujione fahari kwanza kwa vile ambavyo Mungu ametupa. Kidudu mtu alipewa mbio, akateleza. Alipoamka hakujali kwamba nimechelewa, bado alianza mbio tena. Pili, natamani tujithamini na kujitathmini. Hii tabia ya kujisema vibaya kila wakati si nzuri sana. Sisi tukijilinganisha na kanisa fulani.